Kozi gani? Kwa hiyo tuko imara, wala msitetereke. Haya mambo ya kwenye mitandao, kama kuna watu watahama, hawapo wanaohama, tuko imara, wataondoka wavulana, lakini wanaume watabaki.
Haya, tuwasikilize hao unaongea nao, kama hawako kinyume na wewe, labda watakuwa sawa na wewe. Anayeanza yuko anaitwa Ramadhan Mbuzi. Ramadhan Mbuzi, karibu kwenye mada, karibu. Uko wapi leo hii? Karibu.
Bwana, pana msemo kwamba chenga tunawapiga chenga sana, lakini kutufunga hatufunga. Mimi niseme nimpongeze ndugu yangu Bwana Msigwa kwa kuyazungumza maneno. Mimi nampongeza. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, ni muumini wa chama cha wananchi CUF, damu kabisa. Lakini tunarudia maneno yetu, wanaohama chama, mimi ningefurahi kama ulivyozungumza asubuhi Bwana Albert, wanachama sio kiongozi. Sasa hivi ni 95% wanaohama chama ni kweli wananunuliwa, wanaotoka kama ni CUF kama ni Chadema wananunuliwa. Hili halitakitoshi. Leo Bwana Albert, siasa kama siasa imegeuzwa kuwa shamba la bibi. Kama alivyozungumza ndugu yangu Msigwa, ni kweli kwamba mabavu yanatumika. Mifano kaitoa Tanzania bara, mie nitatoa mifano Zanzibar, Unguja na Pemba. Kulipakiwa majeshi hapa kipindi cha uchaguzi wa marudio, watu wanazunguka majumba, tumekaa kimya ndani ya majumba yetu, utafikiri kuna vita. Lakini tizama kwamba je, ule uchaguzi ulitendewa haki? Jibu linakuja hakuna.
Haya, nikushukuru Mbuzi, nikushukuru Mbuzi, nikushukuru Mbuzi, nikushukuru.
Kwa hiyo jambo la msingi Bwana Albert,
Tumsikie watu wengine kutokana na muda. Asante. Tusikie mtu mwingine, piga simu tafadhali, tuzungumze, toa maoni yako, mtazamo wako. Kumbuka mada yetu tunazungumza hapa, wimbi la kuhama kwa wanasiasa, na kwa nini wimbi hili zaidi limetamaki Tanzania na tusikie vyama nchi zingine za Afrika Mashariki. Kwa nini Tanzania na sio nchi zingine za Kenya, Uganda katika Afrika Mashariki? Au kama ipo hatuisikii vipi?
Kenya wanayo kwa sababu wanakuwaga hawana ideology. Leo unaweza ukashangaa mtu yuko Naki, kesho yuko Jubilee, na wao wana mambo ya ukabila na nini. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha sana na Kenya na Tanzania. Lakini kwa upande fulani tunapanda level fulani ya siasa. Yaani unajua Watanzania sio wajinga. Watanzania unaowaona sio wajinga kiasi hicho, unaweza kuwadanganya danganya tu ukadhani kwamba hawakuelewi. Ninachotaka kukisema, wanatuelewa. Wanajua nani muongo, wanajua nani ana msimamo, wanajua mwanasiasa gani anataka maslahi, wanatuelewa, wataamua. Na nataka nikwambie, uchaguzi ukiwa huru na haki, tumekatazwa kwa mfano Chadema na vyama vyote vya siasa, wenzetu CUF nao wamekatazwa. Ninapozungumza CUF nazungumza CUF ya Maalim Seif. Wamekatazwa kufanya siasa miaka miwili. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kufanya siasa kwa kutumia rasilimali za serikali, lakini bado katika chaguzi zilizoona za kata, mmeona jinsi maelfu kwa maelfu ya wananchi wana kiu na wana imani kubwa na vyama vya upinzani, hasa Ukawa, kutaka kutusikiliza tunasema nini, kwa sababu wanajua tunachokiongea ni kitu cha ukweli, hatupindishi maneno. Kwa hiyo CCM kama kweli wanasema wanapendwa, waache kujificha kwenye kichaka cha polisi. Ni wepesi sana. Polisi wakae pembeni, tucheze sisi wenyewe.
Haya, tusikilize hiyo hapa. Kuna laini ya simu. Hello? Hello? Umepotea. Piga simu tafadhali. Kumbuka lugha star na kumbuka mada tunayozungumza hapa ni wimbi la kuhama kwa wanasiasa na chama kimoja au kingine. Lakini pia sio vibaya kuniambia nani anayefaidika na hii. Ni mwananchi wa kawaida kule kijijini ambaye ana shida ya maji, usafiri, miundombinu, huduma za afya na kadhalika, ambao hapati miundombinu.
Hebu nikuulize swali. Kwa mfano, hizi chaguzi hizi za kata zimegharimu karibu bilioni 6.
Ndio.
Sawa? Bilioni 6.
Ndio.
Na hiyo ndio hela ya serikali. Bado utakuta hela za vyama, watu wengine wamepigwa wamekatwa masikio, wameenda hospitalini, wameenda polisi. Kwa mfano kule Iringa mimi kuna vijana wamesingiziwa kwenye uchaguzi. Walikuwa wanakamatwa watu wa Chadema tu kwamba wao ndio wanaleta fujo, wengine wanatolewa kwenye mistari, wamesingiziwa kwamba ile armed robbery, unyang'anyi wa silaha, ameshtakiwa kesi ambayo haina dhamana kwa uongo tu. Kwa hiyo kumekuwa na gharama kubwa sana ambazo zimetumika kwa kile wanachokiita eti watu wanahama.
Ukija kwa wabunge sasa hivi wanaondoka walio wengi hawa, kutakuwa na uchaguzi ambazo hizi hela zingetumika kufanya mambo mengine. It's not economical.
Je, mngependekeza kwamba kutoka uchaguzi hapa kiongozi asihame?
Yani
Je, ingewezekana kwamba kutoka uchaguzi mmoja hadi mwingine mkubwa kwamba hapa?
ingefaa, lakini bado demokrasia ingeweza kukandamizwa. Sasa kuwe na genuine reason. Yani mtu anaondoka anaacha leo udiwani, alafu kesho anahamia chama kingine, alafu anataka kugombea. Kwanza ni kuwatania wananchi, lakini la pili is not economical. Yaani kama kuna think tank ya Chama cha Mapinduzi imewaambia kwamba serikali hii itakuwa popular kwa kuwanunua watu, nadhani huyo mtu atakiwa afungiwe juu atupwe baharini. Kwa sababu it's not economical na wala sio uzalendo huo. Kwa sababu unakaa miaka miwili, watu wamepiga kura, wamekuchagua, maliza miaka yako miwili. Huwezi kusema eti mimi shule yetu inafaulisha sana, sasa mimi kwa sababu ni mwalimu naacha ualimu kwa sababu namuunga mkono mwalimu mkuu. That's madness. Hebu tuwaonee huruma wa Tanzania ambao wengi wao hawana hata maji. Wengi wao wanahangaika hata vyoo hawana. Sasa watu kwa sababu wanataka popularity, wanataka wasifiwe, umaarufu wa kutengenezwa tengenezwa huu, anasema nimehama, namuunga mkono Mheshimiwa Rais. Serious?
Haya, tumpokee huyu hapa kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Hello.
Karibu, habari yako nani mwenzangu, uko wapi na karibu kwenye mada?
Niko Morogoro.
Kutoka Morogoro, karibu.
Mi nasema hivi, yani huu wingi unaohama walio wengi kama ilivyokuwa wananunuliwa, na kama tukitaka tusonge kweli kwa dhati, yani namuunga mkono Bwana Msigwa, watu waongee siasa iliyokuwa ya wazi, sio masuala ya kununua watu ikawa tunapoteshana tu.
Lakini kama wananunua, sio wenyewe mnunue, eti hamna pesa.
Sisi
Ano, hatuwezi tukanunua kwa sababu sisi Chadema kama Chadema tunaendesha kwa mfumo wa watu, rasilimali watu, watu waelewe kinachoendelea, sio pesa.
Na uthibitisho.
alafu tunaona tuwapeleke wapi? Sisi wale ni mbuzi, tupeleke wapi? Unawanunuaje hawa watu, unawatoa huku mtu anaamua. Huku kwetu hakuna ving'ola. Huku kwetu hakuna raha. Huku kwetu tunataka demokrasia, hatulindwi na polisi sisi. Huku kwetu ni shida. Umemsikia mwenzangu juzi Nassari ameshambuliwa pale. Huku kwetu ni shida kufanya siasa hizi. Sasa mtu ambaye hana wito, hana vision, ananunuliwaje? Yaani unamnunua ili aje kufanya nini?
Sasa nisaidie kitu kimoja.
Yeah.
Mambo yale ambayo yalikuwa mkiyapigia kelele kabla ya awamu hii ya tano, ufisadi na mambo kama kile. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais akatoa naye alikuwa bungeni, akiwa mbunge, akiwa waziri. Naamini kabisa alikuwa anaangalia haya mambo ambayo yanawakera wananchi. Elimu, akazungumza masuala ya afya, ufisadi, anashughulika nao huu. Naamini wewe hutapinga na Mtanzania mwingine hawezi kupinga. Anashughulika navyo, anaweza shughulika katika asilimia 100, lakini ameonyesha nia dhati, anashughulika nao. Kwa nini ninyi kama Chadema msionyeshe nia kwamba haya unayofanya tunakubaliana? Kama umezungumza hapa huko Marekani, kuna mtu anasemaje hii tunakubaliana na wewe lakini sikubaliana nawe. Muonyeshe baadhi ya mambo kwamba kuhusu madini tunakubaliana na wewe, lakini treatment labda iwe hivi. Kuhusu masuala ya afya tunaona, lakini treatment iwe namna gani? Kuhusu masuala ya nje na nini, na wewe ndio waziri kivuli, na uone kwamba yani pia kuna baadhi ya mambo ambayo mnaonyesha kwamba tunakubaliana, lakini treatment ingekuwa hivi ili tusonge mbele. Kwa nini msifanye hivyo?
Kwanza kabisa siku moja uliwahi kuniita hapa, niliwahi kukuambia huwezi kufanya mambo mazuri kwa gharama ya mambo sahihi. Kiongozi hupasi kufanya mambo mazuri kwa gharama ya mambo sahihi. Kwa mfano kule Libya, Gaddafi, wakati utawala wa Gaddafi, sijui barabara, sijui maji, sijui nini, hivyo vitu vyote vilikuwepo. Lakini kwa sababu aliminya demokrasia, uhuru wa watu, watu hawakujali hivyo vitu. Kabla hujazungumzia maendeleo ya nchi, kabla hujazungumzia barabara, kabla hujazungumzia maji,